Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na nini, lazima tubaki tumeshout out msee wetu, sindio?
Yep.
The Silent Patron, because the Silent Patron ndo amefanya hii segment iko possible, sindio?
Mm.
Ama hii.
Our loud patron, eh?
Yes. So tunasema if you can't join us on Patreon, please be like the Silent Patron, sindio? Yeah, jo unatubaki umetujenga
Yeah.
Mm.
show, sindio?
Mm.
Una sponsor kishow hivi, una sponsor
Yeah, man.
Kweli, yeah.
ki, yeah, at least yani ndio watu wachangamke jo.
Mm.
Nacheki yani, alafu you guy wacha to apologize jo.
Mm.
Leo ira imefika recording session but kahawa jo haikuwa, you guy
Mm.
Yeah.
nilisahau jo. Nilikuwa
Amethrowing tantrums, eh?
Mm. Mm.
naambia wasee that all of a sudden nimekuwa na nini inaitwa lactose intolerance.
Eh. Mm. Mm.
Mm.
Like kitu yote iko na milk
Mm.
Mm.
nasikia.
Mm.
But sasa kitu fani ni akina mayogurt niko sawa, hata ice cream niko sawa, but ati maziwa to in any form, yani ni fresh, inani affect, nacheki.
Mm. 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 Oh. Mm.
So hiyo ndio one of the reasons nafanya hizo
Mm.
Mm.
makahawa zinakuwaga zimejaa, but sasa haziko.
Mm.
Lakini next week you guy tunakuwa sure,
Mm.
Mm.
Haina mambo, haina mambo you guy, haina
lazima kahawa itakuwa, you guy. Yeah.
So,
mambo.
So wacha tubonge juu ya kitu moja ile mlinibamba nayo sana.
but
Mko mnabonga juu ya sitting kwa class, vile raya ziko zinakaa kwa class.
mm. Yep.
So mimi hata siwezi kumbuka, mimi memory yangu waga mbaya sana, but I think nilikuwaga mse wa kukaa mostly katikati. Sikuwa nataka kukaa mbele kabisa na sikuwa nataka kukaa nyuma kabisa, 'cause nyuma kulikuwaga na ile nini inajulikana iko ni backbenchers.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, hiyo jina ilikuwa like, ilikuwa na negative connotations.
Yeah. Mm.
Yeah, so wewe Mr. Ian?
Hiyo place vile ulikuwa unasema wewe ulikuwa unapenda kukaa.
Yeah.
Hiyo haikuwa kwa nini, kwa vocab yetu. Ulikuwa una stationiwa, wewe unakaa hapo na kuna register.
Mm.
Mkifanya exam mnakuwa arranged according to performance. So ungeingia tu class ungejua tu ni side gani ya kusinzia.
Mm. Mm.
Ilikuwanga tu extreme right.
Mm.
Yeah.
Ukiingia kwa mlango ile mwisho ingine, lakini hapo kwa mlango mahali mgeni akiingia anapatana na bright students.
Mm. Mm. Mm.
Students with a bright future. Yeah.
Eh.
Unajua karibu na desk ya Mode,
Eh. Mm.
Yeah.
hiyo ndio ilikuwaga serious.
Eh.
Oh.
Ndio sasa unajua tena kulikuwa na zile vijiti refu.
Mm. Mm.
Yeah.
Zile ukidoze tu ana stretch tu kamkono.
Mm.
So at least top student yuko safe.
Yeah, top student ako safe. Haikuwa maneno ati unajua mahali utakaa, hapana.
Oh. Yeah. Na Mr.
Mnangoja kupangwa.
Yeah.
Maina Wanjigi?
Mm. Mi nilikuwaga tu niko tu siko nyuma kabisa na siko mbele sana.
Yeah.
Alafu nilikuwa nimechagua position nyuma ya raia ilikuwa inaitwa Pita jo. Ilikuwa refu jo, alafu iko mbele yangu. Alafu mi nilikuwa raia fupi, so nilikuwa tu hapo hivyo niko nyuma yake kiraya.
Yeah.
Nitaka kusinzia niko safe. Ilikuwa inani shield.
Yeah,
Eh. Mm?
ukitaka kuwa nameless.
Eh.
Yeah. Unasinzia tu hapo hapo roho
Eh.
Eh.
safi.
Eh.
Lakini sana sana si chuo yetu vile hii anamesema. Juu unajua kulikuwa na raya mob sana zimetoka family msoto.
Yeah.
So unapata kola ya shati jo you guy. Imeisha jo. So ulikuwa automatically tu unaambiwa tu enda nyuma because unajua mgeni anaweza kuja kwa chuo kuona. So uniform pia ilikuwa kitu moja ya maana sana. Zile sweta zimechapa mko backbench.
Yeah. Oh.
Kuna raya ilikuwa inaitwa Godfrey jo. Ilikuwa na sweta ingine jo inakaa kifagio jo imechapa. Hiyo ilikuwa ni backbench jo.
When I she free of God, eh?
Yeah.
Hata model alikuwa anamwambia tutoa tu sweta Godfrey, toa tu sweta. Hakuna baridi.
Yeah, cheki, Godfrey was free of God's blessings.
Eh?
God akipatiana blessings, this dude. Yeah.
Alikuwa Godfrey.
Oh, yeah.
Jo, nakumbuka unajua hiyo raya tulianza nayo from standard 1 jo.
Eh,
Yeah.
Ilikuwa inatumia pencil, sijui nikuelezeaje jo you guy.
eh.
Mpaka kushika jo inakuwa ni more fire.
Poverty ya gwan. Hisi niambia ilikuwa ina come from a full family.
Hmm? Eh?
Ilikuwa ina come from single parent ama mother Buddha wote wako.
Ilikuwa inakaa I think from single mother jo.
Yeah.
Jo kuna siku iliakaga hiyo pencil kwa mdomo alafu ikaimeza jo you guy. Hiyo pencil kadogo jo. Tulimpiga mablo za mgongo jo.
Walikuwa na choke.
Alikuwa na choke.
Yeah.
Alikuwa na choke jo. Jo alikuwa ameweka kwa mdomo alafu amedoze.
Yeah.
Sasa ikaingia.
Mm.
Juu tukiwa primo.
Hiyo ni mkiwa primo. Iko inaitwa?
Alikuwa anaitwa Godfrey Oraya.
Zi primo iko ndio.
Primary mimi nilikuwa nasomeaga St Bridget's hapo nini.
Yeah, hii St Bridget's ya.
Tulikuwa chuo moja na Polosa.
Yeah.
Tulikuwa chuo moja na
Oh.
Oh yeah.
Pol.
So nasema St Bridget's had an education that was worth dying for, eh? Kama mlikuwa hapo mna choke on pencils.
You guy, tulikuwa tunachoka.
That was a
Alafu unajua blanda ilikuwa kutoka Githare jo mpaka St Bridget's jo, ni end of the world jo. You guy jo.
Yeah. Oh, damn jo. Hiyo nini? Lakini kitu pia, eh?
that was a
Kwa sababu kuna kitu nataka kusema.
that was a bitter pen to swallow.
Yeah, jo. Alafu I think hii era inaitwa Raptor pia. I think wewe nilikuwa nasikia ukiteta juu ya nini? Bright students walikuwa nakukatia, eh? Ukiwa Maina Wanjigi jo.
Jo, sasa vile niliingia high school, unajua tukiingia high school tuliingia jo definition. Unajua tulikuwa tumezoea kukopi.
Yeah.
Tukapata high school jo ni kujiandikia jo. What is biology jo umeandika jo you guy. Kwa hivyo kama hujui kizungu utakuwa una study vitu zako.
Yeah. Yeah.
Jo, so kulikuwa na hii raya moja. Hii raya jo ilikuwa zile za kuinua mkono jo.
Yeah.
Zile do you have a question?
Yeah.
You guy, unajua mpaka first boarder kuna siku alimchapa mavibare jo saa ya break jo. Akamwambia jo kama ni subject ya before lunch jo usiinue mkono.
You're not here to stay.
This is a warning tunakupea jo.
Tunataka kwenda lunch.
Jo raya jo ilikuwa jo do you have a question, mkono iko juu. Hata before your question.
Yeah.
Raya mkono iko juu. I have not understood teacher. Alafu mode jo anarudia jo from square one. Jo mna
Yeah. Okay. Alafu anatumia mantirada kujua if he should release you for lunch.
For lunch, man.
Hapo sasa ndio shida. Yeah.
Mantirada kaa sisi jo. So ilikuwa tu ni hivyo.
So wewe ni subject gani ulikuwa unapenda? Hata sijai kuuliza. Ni subject gani ulikuwa unapenda kabisa?
Mi jo ilikuwa ni CRE.
Yeah.
Juu unajua nilikuwa altar boy.
Oh. Yeah. Oh, okay.
Mm.
So hizo Joseph, oh, Joseph dreamt, hizo nilikuwa naziandika mbaya. Hizo Abraham alikuwa na katoi, akadecide hata kachinja shingo achinje mbuzi, hizo nilikuwa nazimezea mbaya.
Yeah. Sikia hizo. Na dhafu ilikupelekaje?
Alafu jo nilikuwa nauma nje jo. Nakumbuka kuna siku mother aliniona wo vile shopkeeper alinirusha.
Yeah.
Nilirudishiwa change kidogo jo.
Yeah.
Jo mother akafikiria nimesosi.
Yeah. Kwani ilikuwa uko umeenda kubai?
Alafu shop, Unajua hiyo time nikiwa mdogo punch ndio ilikuwa the ultimate note. Kulikuwa hakuna thao.
Yeah, yeah.
So nilikuwa nimeenda kubuy I think skari. Na skari hiyo time ilikuwa cheap. I don't think hata ilikuwa imefikisha ashu.
Yeah, yeah.
So hii raia ikakata I think na 10 bob. Haikunirudishia 10 bob ya juu. So nilionwa wo mbaya. Nilikuwa siko poa dhafu jo you guy.
Yeah.
Nilionwa alafu shopkeeper jo anaruka jo.
Yeah.
Anasema nimempea, namwambia mzee jo. Napigwa huku na mama.
Nadhulumiwa.
Jo nadhulumiwa jo.
Eh.
Alafu niligrow ile enzi ya shopkeeper anaweza kuona wo kama mother anakuona wo.
Eh.
Ilikuwa mtu yeye anapigwa mob justice. Mtoto ako na tabia mbaya anaiba pesa. You guy mpaka wasi wanapita kwa barabara wanataka kuniona wo. Ilikuwa ni kama mob justice. I don't know kama hii analipitia through your time.
Unaadhibiwa. Ulikuwa unaadhibiwa.
Naadhibiwa jo. Hiyo unajua kupitia hiyo time yenye jirani alikuwa anakuvunja ukikosea kabla mother afike.
Aya. Mi nilipata ile ilikuwa inaitwa It Takes a Whole Village to Raise a Child.
Eh? Mm.
Hiyo era.
Eh, eh.
Oh hiyo. Oh hiyo era yenye.
Unavunjwa na anybody.
Eh. Juu mimi nakumbuka staff room tulikuwa tunavunjwa na modesiwa subject ya nini.
Yaani
Eh, eh.
Eh.
anachangia tu yani.
Anachangia kwa kuchapa mastudo juu kuna mode fulani alikuwa anaitwa Mr. Kiama jo. Huyu mode alikuwa wa Kiswahili na tukikamsa ya maths pia anatuvunja.
Eh, eh.
Eh, jo nilikuwa nashindwa kwani ako na taki ya kuvunja watoi aje.
Zile za Ian alikuwa anataka ndio siku za kiama zikifika mjipate binguni, you guy. Unajua hii siku za kiama si huambiwagwa juu ya vile sinners unajua watajipata pahali pabaya.
Mm. Mm.
Mm.
So maybe kuna pia grading itakuwa ikihappen pale jo,
Siku ya tarumbeta.
Mm.
si ndio jo? Tarumbeta zikilia jo.
Eh, tarumbeta zitalia. Mm.
So Ian, wewe ni favorite subject ilikuwaga?
History.
Mm.
History. Oh, okay. Yeah.
Mode alikuwa fly.
Mm.
Yeah, oh.
Ah, yeah.
Mm.
Alikuwa anaitwa Miss ama Mrs?
You know, Mrs. Guantai
Mm.
Yeah, oh.
alikuwa Mmeru mmoja jo.
Eh.
Accent ilikuwa inatupiga chenga cause akisema Highland anamaanisha island.
Eh. Eh.
Akisema island ni Highland.
Mm.
So they were in an island.
Eh.
Hmm? I didn't say island, I say Highland.
Eh. Eh.
So I know Do not laugh at my community.
Eh.
Alikuwa anabonga tu yani.
Eh. Eh.
Alikuwa ananibamba.
Eh.
Kama mambo wote wangekuwa kama Mrs. Guantai,
Mm.
if they all fly kama ningepass na flying colors.
Mm. Mm.
Unasikia hizo, eh?
Eh?
Ungekuwa an A student, eh?
Ningekuwa na S because mi nilikuwa na relation na relate na mode.
Yeah. Mm.
Vile unafunza nilikuwa na give back. Lakini kama boeke, zi.
Yeah. Na saa nini?
Mm.
Dhafu.
Dhafu nilikuwa average.
Yeah, okay. You guy, huh?
Sikuwa nje sana.
Yeah, lakini at least change ulikuwa unajua kucount.
Mm.
Change, kwanza sana sana hizi za kichwa nini
Mm. Mm.
Yeah.
ilikuwa tu sawa.
No. Oh.
Yeah, 'cause you guy jo lazima tukuambie jo. Ndio ushinde jo kucount change, you guy you are.
Sikuwa
Ah, you guy unajua hiyo siku jo punch nilikuwa naogopa pesa. Eh, juu nilikuwa nimepatiwa warning chunga pesa, so sikuhesabu.
Yeah.
Nilishika tu kama nimeenda nayo.
Yeah.
Eh. Alafu tena unajua maths you guy. Sikuwa na doya set. Mother yako amenibaia set. So hizo protractor za kupiga hivi keraya nilikuwa nafanya tu na mkono jo. Zile compass jo napiga tu round. Nilikuwa na copy do. Kuna raha ilikuwa inaitwa andika hiyo side. Akipiga compass hivi mimi naeka tu na mkono kera.
Najua haiwezi kuwa smooth.
Eh?
You guy haiwezi kuwa circle.
Haiwezi kuwa smooth.
Haiwezi kuwa smooth. Unajua niliambia mother, tumeambiwa tununue set.
Yeah.
Nikaambiwa tu nijipange, nikaambiwa eh.
Ukaambiwa aende upige set.
Nakumbuka hizo ilikuwa mathematical set.
Eh, eh,
Unazikumbuka?
Mathematical, Si
mathematical set.
Yeah.
geometrical.
Yeah, ilikuwa zi hapa juu kwa imekuwa mathematical set, si ndio?
Mathematical. Ile ya nini?
Yeah, mathematical.
Copper, ile ya
Yeah, kopa alafu bluish hivi.
Mm. Mm.
yenye ilikuwa ni make ya copper, but sasa ilikuwa
Yeah. Kakacha. Unaifungua hivi.
Mm.
hiyo blue ni Oxford.
Mm.
Hiyo ilikuwa Oxford,
You guy, you're balling.
Oxford unajua ilikuwa you guy Oxford
You guy was not balling, you guy.
Kulikuwa na kale Kamaroon jo.
ilikuwa joni ya mababi jo.
Si kitu moja na madha.
Kulikuwa na kale kawase wamesota.
Sisi madha alikuwaga hakuwa na mesarau na education.
Mm. Mm. Mm.
Like afadhali akose pesa lakini education
Mm. Mm. Mm.
Suruali.
ati akwambia ati hakuna nini vile unasema aizi ule atang'ang'ana setbook yani nini hiyo set atakubaia, atabaia encyclopedia.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa anajua tu nile like education is the only way.
Mm. Mm.
Education is a key.
Ah, juu nakumbuka kuna time ira nimekwambia inaitwa Godfrey.
Yeah. So alikuwa anajua hivyo. Yeah.
So ng'ombe walikuwa wamesota mbaya. So kuna time ilisanya set jo.
Yeah.
Eh, jo. Alafu sasa hiyo saa ya gedhafu inatoa set kwa bag na kuna raia imepoteza set bado.
Sana nashindwa pencil hauna lakini set uko nayo.
Eh. Eh, jo, raia nasema set zinafanana. Mpaka Mode mwenyewe ndiye alisema your mom cannot afford jo. Juu ilikuwa hajawahi jo buy set jo.
Ah, you guy, lakini jo hiyo ni inaitangwa nini jo, poverty shaming, you guy.
Eh. Eh. Mm. You guys Mode jo alimchomea tu hivyo.
Mamodo walikuwa wamespecialize na hiyo.
Mode alimchomea tu hivyo.
Sa Godfrey akadu.
Alisema tu Godfrey, umetoa wapi set? Yaani hiyo swali ndio ilikuwa lazima ajibu. Anasema my mom amebuy.
Yeah. You guy jo, hiyo ni poverty shaming, man.
Eh? Eh, jo. Mm, mm,
Nakumbuka nikikamkumada chuo yenu prime kulikuwa na nini na clubs
mm,
Yeah, I think the
kama 4K club, sijui
mm, mm.
man.
Scouts, CU.
Drama club ya.
I kumbuka scouts walikuwa wengine hata sijuagi sana.
Mm, mm, mm.
Mi unajua memory yangu ilikuwa yeah, sikumbukagi vitu mob.
Eh, eh.
Sasa 4K ndio ilikuwa 4K club ndio ilikuwa ime integrate pia scouting.
Yeah.
Mhm.
Kuna raia juu beshte yangu anaitwa Eriko.
Mm,
Mode alikuwa anapenda those clean students juu kama ni scout na wewe ni wa 4K, mlikuwa mnaenda show, chuo inawalipia, mnaenda showground,
Yeah.
mm,
hizi agricultural show. Kama umechapa jo, if you come from a poverty family,
mm,
Yeah.
haukuwa unatakikana huko.
mm.
Nakumbuka jo Eriko amejiami, ametoka Daro, time ya preps ndio mlikuwa mnaenda mna join your respective clubs.
Eh,
Ya ameenda kwa Mr. Nganga Rob.
eh,
Ya alionua wo.
eh.
Akaamua sitaki vijana kama wewe. Kulikuwa na shonde za dogi hapo hivyo kwa shamba.
Yeah.
Akaamua kwanza ile ni yako.
Mm, mm,
Sikia hiyo. Yaani, unajua, shonde ya dogi ati ni yako.
mm,
So alikaambiwa azichukue.
Bana. Azi, akaamua tu hataki raha zina shonde kwa shamba.
Oh.
mm,
Yeah. Yeah, you guy, lakini jo. Hizo ni zile unasikiaga like Kenyan education can be traumatic.
mm, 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 mm.
Ushasikiaga hizo? Cause juu naweza try kuimagine we ni Godfrey. I hope your time amkuwa mmefika dole. Cause we try kuimagine.
Zi. Hiyo time tulikuwa around 37.
Yeah.
Mm. Around 37 hapo. Hiyo Raeli acha chuo tukiwa 8.
Yeah, Godfrey.
Ikaenda tu straight kuwa dingo.
Haikuibia.
Nikiwa 8 nilikuwa nagongana nayo githare jo. Imevaa Sahara. Unajua hiyo siku jo Sahara jo ilikuwa jo ni the shoe.
Uniform.
Mm. Saunya.
Jo imevaa jo saunya jo. Naambia bado uko chuo? Bado mko chuo? Naambia jo tuko chuo jo mtu wangu. Jo sasa hivi natembea jo na wasee wenye wanakaa wanaweza nifanya vitu zingine.
Sikili raida tu. Bado uko chuo.
Tuko chuo, tuko chuo.
Yaani, chuo ni ya warazi, watiaji.
Eh? Warazi jo. Nilikuwa natembea na raya zingine jo zina kazi. Raya jo ziko na maalama kwa uso.
Eh.
Nikaona jo hii raya nilianza kuipatia respect vibaya sana jo.
Eh.
Hapa jua kitu agafani yura inakwambia bado mko chuo.
Eh. Mm.
Ukipata jo ikisikiza Sam Lucky Dube, I'm a prisoner. Unajua? Like hiyo kulikuwa na hiyo disconnect ya hasa wanapenda reggae, unajua?
Eh. Mm.
Like these are reggae purists.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wanafanya udingo.
Mm.
So unajua kuna ile like unashindwa how does this work?
Mm.
Like unajua like reggae music should be a conscious music.
Kazi yaka.
Lakini jo raya hazitaki kujua. So nini ili happen? Raya bado iko alive?
Azizi.
Oh, iliangushwa?
Iliangushwa, walikuwa mabeshte wawili. Kulikuwa na hiyo raya na alikuwa na arifu yake alikuwa anaitwa Gashohe. Ile inaitwa Gashohe ilikuwa tu ni choko shtuke raya. Ilikuwa na kamna gam chuo jo.
Mm.
Alikuwa amesha give up na life jo.
Oh.
Mlikuwa mnabeba meals?
Zi.
Oh.
Yeye alikuwa anakujaga Tuesday na Thursday. Juu tulikuwa tunapewa maziwa. Huyo Gashohe. Tulikuwa tunapewa maziwa hizo day. Alikuwa anakam, jo, alafu anakam kunyang'anya bado watoi jo.
Mm.
Yeah.
Sasa naenda home na maziwa kaa 10 jo.
Yo, tu ndo itwa class 1.
Jo. Jo sasa nilikuwa nashinda raya inavuta gam. Gam na maziwa zinapelekanaje jo.
I think alikuwa anapeleka tu home.
Alikuwa anapeleka tu home.
Anapelekea tu mother.
Mm.
Unajua cause poverty ya gwan.
Mm.
Juu hiyo time ya maziwa kulikuwa na a lot of crime. Juu raya mob zilikuwa zimetoka slum. Raya mob zilikuwa zinasoma hapo, zilikuwa zimetoka slum. And then hizo chuo zilikuwa zimefuatana mob. So unapata raya za doctor, kuna raya zingine waizi, mnapita the same route zinawapata hizo, hiyo chuo ingine pia, hiyo chuo ingine pia.
Mm.
So ira yako ya kuja na nini na gam ilikuwa St Bridget's.
Na hiyo ilikuwa St. Bridget's. Hiyo
Oh.
Mm.
ilikuwa tukiwa wadogo. Hiyo ilikuwa imeacha chuo before ira inaitwa Godfrey. Hiyo iliacha tukiwa standard 6 jo.
Na Godfrey walipatikana na magani?
Godfrey aliacha tu chuo.
Zi like ilikuwa mob justice, ilikuwa gun karao.
I think ni mob justice. Hiyo time ilikuwa tu ni mob justice, mob justice, mob justice.
Mm.
Hiyo time gun crime hazikuwa high kasa hii.
Sasa hiyo si we lazima ukuwe na thank mommy, cause if mommy didn't give you mob justice ndio kukacha change.
Eh?
Yeah, yako ni literally asiyefunzwa na mamake funzwa na ulimwengu.
Eh, ulimwengu.
So we Rapture ulifunzwa na mamako, Godfrey alifunzwa na ulimwengu.
Eh? Alifunzwa na ulimwengu.
Yeah.
Alifunzwa na ulimwengu you guy.
Eh, eh.
Hizo ni vitu tulikuwa tunadu. Juu nakumbuka bado kuna time raya fulani ilituona wo. Tulikuwa na tabia ya kutoa pumps jo kwa gari za raya.
Yeah.
Unajua tukiwa slum hiyo time, dinga jo kuonekana ilikuwa ni kitu moja ngumu sana.
Mm.
Yeah.
Mm.
So sijui kama watu wengine walikuwa wadu hivi. Lakini tulikuwa tunakaa mtu na msumari, tunaingiza tu hapo mahali pumps inawekewaga jo.
Yeah.
Inatoa tu hiyo psss mpaka tairi na nini.
Yeah.
Sasa kuna time nilipatikana na raya fulani jo.
Ilio raya mwenye ndae.
Mwenye ndae jo.
Yeah.
Mm.
Ule anakaa ni kama msi alikuwa amesota and then akapata do.
Yeah.
Alitoa tu belt jo you guy jo. Alitoa tu belt kama mother wa slum jo.
Yeah.
Tulionwa jo.
Na kwani mlisimama hamkutoka mbio kuhepa?
Eh? Zi, ilitushika.
Yeah.
Tulikuwa tumeinama. Akatokea tu hivyo nyuma yetu akatubamba.
Yeah.
Sasa sisi ni watu na yeye ni msembigi.
So mikono mbili zimeshikanishwa tu pamoja.
Mkono mbili jo you guy. Alafu sasa nikwambia kulikuwa na mabuda ile chapa, wako na tabia mbaya. You guy.
Ua.
Watakuwa majambazi. Unajua ukigrow up kwa slum jo, kuna kuwaga na hii, kila mtu ni prophet.
Eh.
And not just a prophet, prophet of doom. Wewe atakuwa mwizi, atakuwa jambazi.
Wewe utakuwa malaya.
Walikuwa wanataka kutoa hiyo tire.
Yeah, jo. Inakuwaga hizo jo.
You guy jo tulionwa wo jo.
Yeah.
Hiyo raia ilitoaga belt.
Lakini after hapo haukuwahi guza gari ya wenyewe.
Sikuwahi toa pumzi. Unajua nilikuwa nafurahiaga tu hiyo psss, kiraya jo. Nimetoa pumzi jo, nikimaliza hii tire na kuja kwa hii tire nyingine. Psss. Nikimaliza jo naenda kwa hiyo nyingine mpaka zote nne ziishe.
Yes, yeah. Hiyo ni kunafurahisha hii raia hiyo, psst.
Eh, hakuwa anataka pressure.
Jo.
Pressure ya ghetto ilikuwa enough.
Eh.
Chapunguza.
Ni hiyo reggae, too much pressure juu hiyo. Too much. Too much pressure inadigeta.
Lakini imenikumbusha
Mm.
Uh-huh.
hii ni theory gani ilikuwa nakumbuka tukiwa watoi, kulikuwa na theory ya nini ya grass na pumzi.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa gaje?
Mm.
Kumbuka theory ka hiyo, like hizi ni grass blades hizi like nyasi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ati kuna vile nyasi ama ilikuwa azia, ilikuwa nini, ilikuwa balloon, eh?
Mm.
Mhm.
Kumbuka hiyo story ati ukichukua balloon alafu ucheze na nini, au ucheze na
Mm. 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 Ya na nyasi itabast.
Eh, eh.
itabust.
Mm.
Ilikuwa ina pass tu automatically.
Kwa nini?
Eh. Sina dunga dungwa.
'Cause nini naiprick inaidunga, si ndio?
Mm. Mm.
Eh.
Si ati ile touch tu, 'cause
Mm.
Ai zi, sina dunga
tukiwa watoi ilikuwa tunaambiwa ni touch.
Mm.
dungwa. Eh. Si hizi nyasi za siku hizi.
Mm. Mm.
Hizi nyasi za siku hizi ni za kibabi.
Mm.
Sijui ziko zinatengenezwa sijui nchi gani ama ziko harvested wapi. Nyasi unaweza dose tu chini.
Yeah.
Unajua nyasi za kitambo, si tukifungua opening day ilikuwa tunapata zimegrow mpaka
Si zile za ball. Eh.
Yeah.
zimekuwa refu design nyingine, ni kama mko ndani ya forest.
Mm. Mm.
Juu tulikuwa tunafosiwa tuzikate sababu raya kaa hizo akina Godfrey zilikuwa zina doze tu kwa uwanja.
Yeah.
Haziingii daro.
Oh.
Unaona ni kama hakuna raya hapo.
Mm.
Mm.
Oh, yeah, so inabidi lazima muikatekate.
Mm.
Mm.
Alafu sasa nini, we Ian, ushaitandikwa na mtu si madha buda?
Mm. Yeah.
Na si mode.
Mm.
Ilikuwa tumetoka chuo. Kuna wedding nilikuwa nisimamie. Unajua wanasemanga kusimamia.
Kamtoi. Yeah. Yeah.
So tumeenda na maboi fulani karibu na kwa grandi kulikuwa na kachuo, kanasari. Hizi raya zinaniambia tu practice ku aim jo.
Mm.
Unajua tunatupa mawe kwa hiyo nini? Kwa hiyo nursery school. Ikigonga mabati sijui hizo ni points ngapi.
Ah.
Ufala, ufala yani.
Yeah, yeah.
Hizi raya naona ziko na, unajua ni raya zimezoea. Okay, kwao ilikuwanga more rural kuliko place tulikuwa tunaishi.
Yeah, yeah.
So sisi Buda alikuwa ana protect sana. As in, mkitoka chuo kijani. Kama umesikika umeenda nje, wo jioni.
Yeah.
Some what got round yani. Huyo kijana tulikuwa naye hapa na hatasikii.
Mm.
So hiyo time of course ilikuwa na permission. But sasa tumevamia hii chuo na mawe jo. Nikaona ka mode fulani kametoka kamechungulia tukahepa.
Yeah.
So mimi nikaingia tu kwa grandi. Kumbe raia haikusahau.
Mm.
Yeah.
Ilipitia huko kwa mashamba ikakaa ikanipata.
Yeah.
Iliingia tu kwa compound na tuko na hizi raya tukaepa nyuma ya shedi ya ng'ombe.
Eh. Mm.
Sasa mimi nika freeze. Unajua ili freeze nikamwangalia tu hivi, sijai kwa ngori.
Mm.
Yeah, yeah.
Mimi sikuwa mrui design za kumezesha kama
Mm.
Yeah.
hizo za kina Rapture. Sasa raia ikakam,
So ulisema ulikuwa umejificha kwa?
Ah.
nili freeze tu. Mimi nili freeze tu.
Ah.
Ulifreeze wapi?
Nilikuwa nimeka hapo kwa hizi raya zingine mbili kwa Sami na Mbugua waliishi hapo nyuma.
Karibu na zizi la ng'ombe. Yeah.
Sasa mimi nimebaki hapo, akanipinch na akanislap.
Sina kuuliza ulifreeze wapi? Karibu na zizi la ng'ombe.
Azi.
Mm.
Oh, kwa hapo tungesema alikukata pembe.
Eh?
Hizi raya zingine ndio zilikatwa pembe kwa sababu
Ah, yeah.
Eh.
waliwalk tu hapo akazichukua.
Oh, saizi ukazikatandikwa proper.
Mm.
Yeah.
Oh, yeah, 'cause me I think nishapatiaga raya story ya vile nilihepaga chuo. So nikiwa class 6 nilihepaga chuo, nikajipata ocha ya kina madha.
Mm.
You guy jose nilisherekewa na hizo raya jo. Zilinisherekea, ile ni child abuse.
Ati umeenda wapi?
Unacheki vile hii raya, vile hii raya inasema ati ilichapwa mob justice.
Mm.
Sasa mimi nilichapwa mob justice na maanko zangu. Alafu watu hushinda kwa nini mchomea hizi raya.
Mm.
You guy, it's trauma. Zilinisherekea jo.
Eh?
Nilikuwa kamtoika class 6. Nilikuwa nimeboeka tu na chuo, but ilikuwa
Umehepa wapi?
Mm.
Umehepa wapi hiyo time?
nai. Nilihepaga kutoka nai. Sijaipatiaga hiyo story kwa The Weekend Update.
Mm.
Nikiwa mjunior.
Mm.
Alafu unajua ukikam later in life ukifikiria juu ya unaona ni juu ya kuna vitu singeweza kuhandle.
Mm.
So nikiwa mjunior kuna vile Buda alikuwa ameshikwa, si ndio? So vile Buda alishikwa akaenda, alikuwa jela fulani Sotik. So vile alikuwa, mi ndio nilikuwa naendaga like weekends naenda kumcheki. Then I remember like this once time kifala fulani kikitoa Buda Kama nione mbia conman mtoto wako amefika.
Mm.
Alafu unajua hiyo time, unajua as mtoi budako bado ni hero wako.
Mm.
So around the same time after hiyo story nikaanza tu kulenga class, sikuwa naenda chuo, sikuwa na, but sasa mother alikuwa anapendaga, ana respect chuo design, hawezi kaa tu kwa
Mm.
Mm.
hao yake bila nini.
Mm.
So nikaamua kuhepa, nikaenda ocha.
Mm.
So vile nilienda ocha, nikaenda kwa ocha akina buda, nikapata grandmother. Grandmother akuwa na story, but sasa nikadanganywa, nikaambiwa like, sasa we kuja tu hapa grandmother, hii side ya grandmother, yani wa mother sasa unini tu, ita history ya chuo, ukitaka kulenga unza lenga tu kwe tu Jakwath.
Mm. Mm.
Jakwath unajua ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Mr.
Jakwath ni zi a shepherd wa nini jo, wa sheep na ng'ombe jo.
Uncouth guy, ama?
Hey, you guy nilifika pale, you guy nilionwa wengine, niko like this Jakwath life is not
No, Kwathni.
nilichapwa ka Jakwath, yani kama kasi hivyo hizo raya zilikuwa Jakwath,
Mm.
My God.
Mm.
because Jakwath ni nini, like plural ya shepherds.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Halafu sasa mi nilikuwa mnyama jo, mfugo.
Mm.
You guy ushaona mfugo ikichapwa?
Mm.
Yeah, you guys nilisherekewa jo.
Mm.
So hiyo ilikuwa hiyo time nilikuwa nimehepa chuo. You guy ulihepa chuo?
Mm. Ah, mi nimehepa chuo mara kibao.
Ulihepa chuo? Yeah.
Ah, nimehepa chuo mara kibao. Mi nilikuwa naenda kuuza mapicha za Bob.
Bob Marley.
Mm.
You guy unahepa chuo nenda kuuza picha za Bob Marley.
Siku hiyo zilikuwa hot cake you guy. Unajua saizi ziko kila mahali.
Yeah.
Hiyo time hata picha za kinyozi jo zilikuwa hot cake mbaya.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa tunaziendea tao. Mm. Tulikuwa tunaziendea tao.
Nakumbuka kitu kama hiyo. Zilikuwa na material fulani kama nika ya calendar hivi.
Ya, tulikuwa tunaziendea tao keja fulani hapo.
Yo.
Tunaziendea hapo, tunazichukua moja moja.
So haukupatikana?
Mm. Mm.
Mother hakuwa ijua ukatandikwa proper.
Mother alikuwa sha lose hope you guys.
Yeah.
Aliambia mwalimu we deal tu na. Mm. Niliambia mother jo physics ni ngumu jo. Napigwa kama mwizi na sielewi.
Hii saa ni seko. Wako unaipa seko.
Mimi nilikuwa naepa seko.
Oh.
Mm.
So uliuza.
As in, oh.
Jumaine Wanjigi unajua ilikuwa ni chuo ya keraya. Unapata saa 8 jo mko watu 10 jo. Kila mtu ameepa. Nikaona kwani mimi ndio ndabaki hapa. Jo raya zimeepa jo.
Mm.
Kuna raya nyingine ilikuwa inaitwa Dickson. Ilikuwa inaishi tu hapo nje ya chuo.
Mm. Pia yuko.
Na unajua shavaa short ako home jo. Ndio raya irudi saa 8. Raya irudi saa 8 jo.
Education akuwa.
Irrigation na guan vile ilienda lunch ilienda tu ikiendaga kabi.
Mm.
Nikaona hapa keraya. So nilikuwa naepa epa tu.
So ukiuza Bob Marley, uko na expect business ikigrow utauza nani?
Mm.
Haja lazima ukuwe na future tu.
Ukuwe na prospectus.
Yeah.
You guy unaona hizi picha sijui kama akina Ludacris wanajua jo vile picha zao zimeuzwa hapa Nairobi.
Yeah.
Hawajui jo. Na LL Cool J kuna raya tu zile zilikuwa zinajulikanaga.
Kuziweka kinyozi.
Mm.
Denzel Washington ndio sijawahi ona but hao wengine
Mm.
Yeah, nakumbuka hizo siku.
Mm.
kwanza Ludacris.
Mm.
LL Cool J pia alafu na Jordan huyo wabake.
Mm.
Alafu you guys nakumbukaga hizo siku vile kulikuwa na majinika, unapata jinika imechapwa kibob Marley hivi jo.
Mm. Hey, you guy.
Unakumbuka hiyo siku jo? Alafu unajua hiyo time jo imepata jo, I am a rasta man you guy. Nilikuwa nasikiza reggae. So nilikuwa nataka tu jo ni grab tu kamoja kako tu na Bob Marley. Nikiwa nikisema tu na chant down to Babylon.
Eh?
Unacheki je? But I think that's one of the things haijai kuwa studied.
Eh. Mm.
Mm.
The power of reggae music in the 90s
Mm.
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 in Eastlands.
Mm.
Mm.
You know, that should be studied.
Mm. Mm.
Because hii ujinga mnaona siku hizi ati reggae inapendwa na kila mtu.
Mm.
Hii ni upuzi jo. Kuna time reggae ilikuwaga like the voice of the voiceless.
Mm. Reggae music is life.
Mm. Mm.
Yeah, you guy anacheza jo. Na si hatubongi juu akina Taras, you guy.
Eh. Mm.
Nabonga juu siku za Bob Marley.
Mm. Hii raia inaitwa culture.
Tukienda fast sana Lucky Dube, Culture.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kumbuka raia iko Magic Fashek ya raia Africa, si ndio?
Mm. Magic Fashek.
Mm.
Yeah. Na Nigeria.
Alpha Blondy iko pale mpaka akafiatuka you guy. Iko nene.
Ah, nakumbuka jo hata tukiwa Githeri tunasikia unasikia jo alinyoa dredi. Ati alienda akakutana na mtoi wa Boba kachizi. Unajua tulikuwa tunasikia tu some stuff hata hatujui kama ni ukweli ama ni uongo.
Yeah, jo. Nakumbukaga hizo jo.
Rumors tu zingine haziko you guy.
Yeah, kulikuwaga jo, those were the days jo.
Mm. Eh?
Mm.
Mm.
So tukimalizia hii story ya education, lazima niwaulize juu ya writing letters. So kuna vile writing letters imechange sana, because unakumbuka like back in the days people used to write letters.
Mm. Mm.
Siku hizi we write emails.
Mhm.
Mm.
Mm. Mm.
So Emails of course kwa Kiswahili sanifu, barua pepe.
Mm.
Yeah. Alafu inanikumbusha unakumbuka hizo siku vile ilikuwaga jo, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka you guy.
Ni siku za full scap.
Mm.
Full scarf you guy unakachukua na 1 shilling.
Yeah.
Unakaspray. Sijui kama ulikuwa unakaspray.
Unakaspray juu ya nini?
Eh?
Ni official letter.
Si ni love letter.
Oh, unabonga juu ya love letter, you guy.
Naongea about official
Ay.
Sinaongea juu ya official.
letter ile iko na
Guy.
Well,
anwani.
Huh?
lakini hata hiyo love letter
Eh.
Mm.
Mm.
bado silikuwa lazima uandike address yako na uandike address una mtu unaandikia, si ndio?
Mm, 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 mm.
Mm.
So address yako ilikuwa on the right ama ndio ilikuwa juu?
Eh, juu on the left. Kwa nini?
Mm.
Juu.
Kwa envelope ama?
Iko. Yeah, zizi.
Mm.
Kwa nini, like now the actual full scap
Mm.
Mm.
kunaandika address yako, I think hapo on the right juu, alafu hapa chini unaandika ile mwingine.
Love letter.
Zizi, wacha tuanze tu na letters, writing letters.
Oh, okay. Yeah.
Official ile unaandikia manager.
Yeah. Anwani address, anwani.
Yeah. Yeah. Si ndio?
Anwani ni top right yako,
Yeah.
Eh.
alafu mwenye ana receive,
Ingine hapa chini.
Ah.
Yeah, alafu re.
alafu re
Mm.
Yeah.
hata sikuwa najua ni nini, nilikuwa
Si ni dear sir or
Yeah.
najua ni re ama ref.
madam.
Unajua kama umesoma sana.
Yeah.
Mm? Ah.
I think ni reference or I don't know.
Ama to whom it may concern.
Yeah.
Tulio na tusheria kaa uto.
Okay, sasa wacha tubonge juu ya love letters, kwa sababu nimeamua tu ni kuandika juu ya love letters.
Ha?
So mko mnakaandikaje love letters? Ilikuwa hiyo si huko na nini, ilikuwa tu na akifungua tu shaanza kufungua roho. Hiyo ilikuwa na story za jina hapa.
Eh.
Ah, kalikuwa na jina.
Eh. Eh.
Mm.
Unaandika jina yako hapo juu?
Ah, kalikuwa na jina you guy.
Yes.
Azi.
Barua ya kirafiki.
Yeah.
Tulifundishwa kwa Kiswahili.
So uliandikia dem fulani?
Niliandikia dem fulani you guy nikakapiga spray. Nakumbuka kuna raya best yangu alikuwa anaitwa George.
By spray unamaanisha perfume?
Perfume jo.
You guy, mko mnachoma.
Sasa hiyo raya inaitwa George ilikuwa na ka perfume jo, nilimbembeleza jo.
Ya, unajua Ian, shida ya hii perfume ni nini?
Eh. Eh.
Madhare. The best perfume unaweza afford ni Brut. Nanga Brut.
The brute. You guy, it was brutal.
Yeah.
Ilikuwa brutal.
So ulispray ka Brut kidogo.
Nilika spray jo.
Dem alikuwa anaitwa?
Mm? Dem I think alikuwa anaitwa Wangoi.
Umesema? Yeah, so ulikuwa
Mm.
Mm.
unaambia Wangoi nini?
Nilikuwa nafungua tu roho, hii umaskini haita last forever, vitu kaa hizo tu.
Yeah, mpaka Wangoi usikuwe mtu wa gui.
Mm.
Mimi nakupenda, mimi nakupenda.
Unajua ulikuwa unaandika and then unangojea response.
Mm.
Si nilingojea jua niandikie.
Yeah.
Nilingoja jo you guy.
Yeah.
Eh.
Hakuandika.
Hizo siku zile siku za ulikuwa na rap, kulikuwa na rap ngoli Wangoi.
Mm? Mm. Mm.
Wangui.
Najua wengi ukamkwako na dainoi. Lakini mimi tu na nimekunoki.
Eh.
Unajua yani hizo ndio zako. Unatoa za ovyo na jina lako si Njoki.
Eh.
Wangoi anashindwa, huyu rapa ameanguaje tena je?
Eh. Eh.
Hii guy.
Lakini to love letters tulikuwa tunaziandika sana.
So Wangoi yako irespond.
Mm? Ah.
Hiyo yako ni poa jo.
Na haku respond.
Mi ndo nilikuwaga ile age, like I'm a young dude, katrai
Mm.
Mhm.
kukatia kaka light skin.
Mm.
Like unajua ukiwa mtoi you have no taste. So kwa ka light skin kalikuwa so thin, alikuwa she needed a burger.
Mm. Mm.
Mm.
Katrai kumkatia, nikamwandikia letter alafu akaisend back juu kulikuwa no scrubs jo
Mm.
Mm.
Okay.
hii guy.
Mm.
Uh-huh.
Sasa hiyo nashindwa passenger side gani jo? Ni my
Mm.
Nilikuwa
dudes.
Eh?
najua uta bring happy story and no scrubs, but can you remember anything uliandika hapo?
Yeah. Kwa hiyo letter zilikuwa tu vile I've been seeing you,
Yes.
Mm.
nimekunoki yo, lakini sikumbuki.
Ah. Hukutumia zile methali za nini? I'll swim the ocean.
Yeah, wewe ulitumia hizo?
Hey, you guy, hakuna hata moja niliacha jo.
Yeah.
Hey, I'll climb the highest. You guy, nilitumia miraba pale ndani. Hey, nilitoa mastanza.
Ati miraba. Ulikuwa msee wa Westlife. Hizo si ndio siku za Westlife?
Ah, nilikuwa tu hizo ndio malines nilikuwa najua.
Yeah. So ulimwambia you'll swim the ocean.
Hakuna lines zingine nilikuwa najua. Niliambia tu I'll swim the ocean for you. I'm not afraid of sharks, vitu kaa hizo.
I'll climb. For you I'll fight the shark.
Nilikuwa nachukua tu hiyo line naongeza tu vitu hapo chini.
Eh.
Yeah.
I can be swallowed by a whale for you. Yani hizo tu za kiraya.
It can be swallowed by a whale drowning in your love. Okay. Okay.
Just nasikia.
Okay.
Yeah, check ama Ian, even if I'm swallowed by a whale, I won't disappear like Jonah. Ama ni I'll reappear like Jonah. Yeah, you guys gonna choma jo.
Jo, you guy jo, hizo zote nilizitoa.
Eh, eh.
So Ian lazima ikue pia uliandikaga some love letters.
Mm. Mm.
Usikuwe hapo unacheka tu juu yetu.
Mm.
Ulioandikia dem alikuwa anaitwa nani? 'Cause mi kitu funny ni udem nakumbuka it was an abnormally 'cause alikuwa light skin Luo girl.
Ah, ah, ah.
Alafu madhake alikuwa na fry fish.
Mm,
So masista zake wengine alikuwa na matako, lakini hakuwa na matako, but yeye alikuwa amecome of age.
mm, mm,
Yeah, so of course yeye nilikuwa natry kumkatia, kaniambia no scrubs.
mm,
Vile ira yao semanga jo alinizima.
mm, mm,
Yeah, so you get
Mi ilikuwa shy individual. Mi I never go to, kuna yenye niliandika and I never sent.
yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kadem, I think kadem ka Karoti, iko Karoti Girls.
Yeah.
Can't remember the name vizuri, but ilikuwa tu nika light skinned.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni dem sijaongea na yeye, sijaipata courage ya kubonga na yeye.
mm,
So mi hapo nimeexplain zile hindrances, factors affecting
mm,
Yes.
our verbal communication.
mm, mm.
Yeah.
Nimeziandika na kuonaga sijui nini, sijui mabeshte wako watanichukuliaje.
Eh, eh, eh,
Yeah.
I hope you give me a chance.
Alafu you didn't even give yourself a chance.
I didn't even give myself a chance.
eh.
Yeah. Oh, so
Cause niliona kuna raya zingine hapo za miramba minne, you guy. Unajua
Mm,
yeah.
kulikuwa na raya za moto, you guy.
Yeah.
Kufika nishamteka.
So yeah, ninamaanisha if she was wondering.
But kureceive nimereceive.
mm.
Oh, dem alikuandikia.
Kureceive nimereceive.
Dem alikuandikia.
Oh, ulikuwa eh?
Yeah.
Yeah.
Eh,
Yeah.
Lazima ikuwe Ian.
wewe uko na bahati. Mm?
Azi Rapture lazima ikuwe kwa dem kiatu jo.
Mm. Mm. Hata nilikuwa nashindwa.
See, chenye ili happen,
Yeah.
Mm.
sis, mi nilikuwa jamu. Niko na twin sister, eh?
Yeah.
Alikuwa Ngara Girls. So yeye alikuwa, sis alikuwa anashinda akituma barua.
Yeah.
You know, Jamu was a cool school at the time.
Yeah.
Sa time yetu.
Yeah. Like oh, yeye ndiye anawapelekea mabarua.
Yeye ndio alikuwa anitumia.
Yeah. Anapatia madem.
Sa sisi ndio alikuwa aniandikia barua.
Yeah.
But sasa kulikuwa kuna, but the back page ni mabeshte wake, yani zilikuwa zinaitwa ma big ups.
Yeah.
Mabeshte kaa saba huko hivyo back page.
Yeah.
Mm.
Ian sijui nini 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 nini, una steady tu kwa daro.
Mm. Mm.
Yeah. Oh. Okay, you guy, man.
Mm.
Amkupitia hiyo
Ha, kupitia gani? Mi gap yangu na mi sikuiandikiwa, you guy.
kuandikiwa.
I was not a inaitangwa nini?
Mm.
A sex symbol, you guy.
Mm.
Yeah.
Ah, si tulihangaika mbaya.
But nishai receive ingine, but haikuwa Ian mimi, ilikuwa Ian fulani.
Ah.
Yeah.
But nikadem ka Tumutumu Girls. Hiyo barua I think bado niko nayo.
Yeah, here you go.
Unajua I'm a holder like you.
Yeah.
So in some of my stash niko na hiyo barua, like nimeambiwa sijui nilikuwa nimemjamisha sijui nini. Saa mimi niko like, unajua time hata unge search msee.
Yeah.
Alikuwa amenitolea roho jo. Alafu sasa the fact that wase wameona nime receive barua, singe claim si yangu, you guy.
Yeah. Oh, lazima uclaim ni yako jo. 'Cause lazima heshima idumu.
Hata hizo places anasema tumepatana naye kwa hiyo barua, mi sijui, but nasema hey, siku alikuwa amenijamisha mbaya.
Mm.
Yeah.
Unajua mnasoma mraya kaa 5 hivi.
Mm.
Yeah. So you try to imagine angekuwa amekuandikia, so that's all you wanted.
Break time.
Hey, you guy ungekuwa CV ingekuwa ime, unajuanga hiyo, yeah?
Mm. Mm.
That's all you want.
Mm.
Yeah, that's all you wanted.
Na najuanga hizo za keraya za ghetto.
You guy ushaitolewa hizo.
Mm?
That's all you want.
Eh, nishaitolewa na kamanzi fulani jo, you guy.
Ukajiteteaje?
Unajua mm?
Ama are you happy now?
Yeah, kulikuwa na hiyo mkishamaliza.
Mm.
Naambia, are you happy now?
Mm.
You've got what you wanted.
Mm.
You got what you wanted. I know now you won't call me. Niko like, nitakupigia wewe.
Of course. Of course unajua ukiwa miang ilikuwa tu ni kiraya, hata dem anaelewa. Mm. Ukiwa miang ulikuwa unakatia nakatia na ovyo ovyo.
Yeah.
Kwanza mahali kama mtaa. Ah, you guy jo. Mm. Ilikuwa ni kuandikia kila dem barua jo. Mwenye atajibu ni sawa. Mimi sikujibiwa hata na mmoja. Nilikuwa wewe anasoma and then barua yenyewe haina difference. Yenye nimeandikia huyu ndo nimeandikia huyu, nimeandikia huyu.
Yeah, na saa zingine ni mabeste.
Saa ingine ni mabeshte jo, nikipita jo ananichomea. Ule ni broken English, niko kiraya na kanyaga kubwa kubwa na broken English ya.
Walikuwa wanalamba tuwekesa in your future.
Jo, walikuwa wanalamba tuwekea. Sasa mimi nilikuwa naweka tu apostrophe anywhere.
Yeah.
Ilikuwa ni swag. Ndio nionekane jo niko mbele.
Yeah.
Would you climb apostrophe?
Yeah,
Jo, nilikuwa naziweka kuziweka raya.
Watu wanaeka methali na unajua Na vitu kama hizo na misemo.
Na misemo.
Ila ene apostrophe.
Nakupenda mithili ya Apostrophe.
Apostrophe.
Jo. Ilikuwa ni time poa sana you guy. Ilikuwa ni time poa sana you guy.
Mm.
Raya mob sana, alafu ilikuwa ni time mbaya sana kwa raya zijasoma. Unajua Githurai kuna raya mingi sana zilikuwa zijaenda chuo.
Mm.
Yeah.
So zilikuwa left out.
Mm.
Juu kama hujasoma jo na hauna lugha, hujua
Mm.
Yeah.
huna bahati jo raya.
Eh.
Yeah. Lakini sasa lazima nikuulize, like now in hindsight, do you blame those girls for ignoring you?
Ah, zi, zi, zi.
Yeah.
Nilikuwa na choma mbaya.
Yeah.
Unajua mimi nikiwa mtoi, you guy nikiwa mtoi, acha nikwambie.
Honest.
Tulikuwa jo shoti kiraruka. Haibaiwi mpya, inaekwa kiraka jo.
Mm.
Najua jo.
Jo, ilikuwa jo, saa zingine imeshonewa duster jo hapo nyuma. Jo.
Ilikuwa jo ukipita nikaa ndae jo ni lights mbili.
Jo.
Hiyo ni kitu moja lazima nipatie mother credit.
Mm.
Mother hakuwa na hizo. Si nakwambia mimi mother ikikam to
Mm. Mm.
Madha uko na
education.
Mm.
hizo jo.
Mother ikikam to education, that woman used to nini.
Mm.
Mpaka mwambiaga say like hata ikikam to like my work ethic, mi nimetoka kutoka kwa mother.
Mm. Mm. Mm.
Because mother alikuwaga mtu wa 7 days a week, nini nini.
Mm.
Alafu mother alikuwaga zile za juu sasa alikuwa amevalue education to that level.
Mm.
Ilikuwaga uniform.
Mm.
Ikianza tu kuharibika hivi anakutafutia mpya.
Una get ingine.
Yeah, 'cause lazima yeah.
Unapata esteem.
So mi sikuwahi kupitaga raya nikikaa kaa bu.
Huko manze jo, hiyo ndio ilikuwa inafanya sipati madem jo.
Mm.
Yeah.
Na niko 8 jo. Si ati niko lower primary you guys jo, niko 8.
Eh. Eh.
Umepita na torch hapo.
Jo, nimepita jo na torch jo. Unawacha leta hapo ukipita hivi. Dem anaulizwa utaisoma kweli? You guys jo ilikuwa inacho.
Nani alikuwa anazishona? Mother yako mwenyewe.
Mother jo, alafu anashona jo na uzi ile nono, si ile uzi konda. Unajua kuna uzi ile ya sweta na kuna uzi ile konda ya kusuna imezidishwa uzi.
Mm. Eh, eh.
Anashona jo na ile nono jo. So unajua tulikuwa tunapigilia short ya grey.
Short zenye ilikuwa ya grey.
Jo.
Alafu uzi ni
Alafu lights ni za color gani?
Imegua hiyo kiraka ya ndani jo ni brown jo, alafu uzi jo ni ya blue jo.
eh, ama kiorange tu.
You guy. Ama ki orange jo. Sasa jo unapita jo, alafu imeshonwa ile ya ile leta suruali ni kushonea. Hata hakuna kupeleka kwa fundi jo.
Eh.
You guy.
Oh shit. He's a J guy.
Jo. Ukipita jo, alafu ukicheza.
Eh.
You guy. Blanda ilikuwa ukicheza saa ya break.
Eh.
Inatokana kama una inatokana kama huna rada.
Yeah.
Saa haga jo. Sasa ile kitu ilikuwa inaokolea hiyo brown na ilikuwa kiraka ya brown na haga ni brown. Kiraka.
Yeah, zile zangu za poverty takes away your dignity.
Yeah.
You guy alikuwa anachoma jo. Iza jo.
Lakini ni advantage sikuwa solo. Sikuwa solo. Tulikuwa unajua ukiwa solo ndio self esteem ina lost. Tulikuwa raia mob jo.
Eh.
Sisi wote ni viraka tu. Alafu kuzidi sana mpaka madem jo, you guy jo.
Kuna time skirt. Lakini mademo si ilikuwa gani sweater hivi.
Eh, eh. Mm.
Ama wenyewe wataka kuniambia hata ka skirt jo.
Kaskati you guy jo.
Mm, mm. Yeah.
Kaskati you guy. Kamekuwa tu viraka.
At least mi hata kama sikupata wengi, the fact that chuo ilikuwa ya ocha, kulikuwa na uto tupach kiasi kiasi. Mm, mm. Nilipata like wakianza kuangaliwa sana na mamadha zao, but kuna nye nilikuwa naona
Yeah.
Juu mimi nakumbuka nikienda hiyo St Bridget Primo, kuna raya mob sana bado zilikuwa zinakaa mguu tupu.
Oh,
Mm, mm,
Inafukuzwa.
kulikuwa na hiyo.
mm.
Raya inafukuzwa tu. Ndio kuja na viatu, inabidi mzazi amekaa. Sasa mnafukuza mtoto, kwani shida nimejiekelea? Yaani raya inazusha.
Maskini ya Mungu.
Juu nakumbuka pia chuo za Ocha, makuzo. Ukienda na njumu ulikuwa unaonekana ni kama
Ewe ni punk fulani.
Eh, eh,
ni kama kwenyu nyinyi ni mababi jo.
eh.
Juu raya zote jo makuzo walikuwa jo ni mguu tupu jo kiraya jo.
Kuzio ndio kitu moja ilikuwa gafani. Like hata mkicheza futa, raia hucheza na mguu yani
Mm, mm, mm. Na kuna vile inakuwekea like mlikuwa mnahitaji hii block.
yeah jo. Uko na kiatu jo bado haitaki kujua.
Ukanyagiana jo.
Eh.
Inakuvunja.
Eh?
Ilikuwa inakuvunja. Kwanza raya za Ocha.
Mm. Mm.
Hii kitu ya hapa hivi. You guy jo, imecrack jo.
Yeah.
Unaiguza unatoka ngozi jo you guy.
Nakumbukaga hizo jo.
Mm.
Yeah. Yeah, but those were the nini.
So.
Alafu kitu moja, I don't know kama Ian alipitia hiyo, but nakumbuka time you guys soles zilikuwa zinauzwa, soles za viatu.
Mm-hmm. Of course. Eh.
Sasa ilikuwaga hii ngozi Ikianza kuharibika,
Mm. Mm. Aya. Uh-huh.
Mm.
alafu so sole imekaa ikaisha,
Mm.
Mm.
so sole itakaa itolewe,
Mhm.
Mm.
hii kiatu yako iwekwe.
Mm.
Mm.
Au unajua ikiwekwa ngozi inaendelea ikipunguka.
Mm.
Kuna time kiatu yako inakaa fish. Jimewekwa. You guy, poverty.
You guy, ilikuwa inakuja mpaka ngozi na kasharp jo, njumu haikutoshei. Juu nakumbuka jo unajaribu kuingiza, unaambia fundi namna gani kiatu, kwani hii ni yangu kweli?
Yes.
Juu unajua fundi alikuwa anapatiwa njumu mob.
Yes.
Alafu hiyo time makobla jo alikuwa ni mababi jo.
Eh.
Walikuwa wanakafunga.
Yeah.
Eh.
Unasikia jera nini?
Eh.
Nini mama, pelekea fundi mwingine jo. Jo ako na job mingi za kuweka sole.
Eh. Eh.
So
Those were the days. So kuna hii story pia ya ilitokea that in Kisumu County, kuna vile all hotels and lodges zimeambiwa lazima zifumigate, na zina fumigate against mosquitoes and bedbugs.
Mm. Mhm.
Hizi raya zinaitwa bedbugs juu hazichekagi jo.
Mm.
Sijui kuwa unazijua jo, hazichekagi jo.
Azichekagi.
'Cause zinani remind like, I think nishaambiaga wase like at some point, life yangu ama life yetu tulikuwa tunaishi hii place inaitwa nini, high rise.
Eh.
Mm.
Mm.
So tukiishi high rise, unajua ukiwa ka teenager kuna vile utaend up maybe umespot dem wa ghetto fulani.
Mm.
So unajua hata kama mko poverty, poverty yako
Mm.
Mm.
ni better than poverty yake. So unajua kuna ile like yao poverty ni poverty ya gwan.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kuziko ile time kj, kuna time kwanga ukipita katikati ya majengo una tu shonde iko nje, like dude zime shit nje, yani choo ilishajaa mpaka watu wakaanza kukunia, alafu nashindwa hii mavi sasa hii raya ilikunia ilikama aje ikajaa.
Mm. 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 Mm.
So ona, so kuna dem,
Mm. Shit just piles.
Mm.
Mm.
yeah, so kuna dem kona try kukatia, alafu jo nikienda tu kwao hivi, you guy lazima bedbug jo, a
Mm.
Mm.
bedbug agwan.
Mm.
Lakini ukiwa dole unajua utakaki kujua umekubali
Mm. Mm.
Ah, ukiwa dole jo you
kunguni.
Mm.
guy, kunguni hausikii.
You guys jo.
Najua unasema huko kuna bed bugs but you have the love bug.
Mm.
Yeah. Yeah, jo. Hiyo ndio saa kitu iko inanisumbua jo, the love bug jo. Kuzi hata ndio kitu kufanyaga public transport inakuwa tricky.
Eh.
Kunajuaga hivyo kwa ma3.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Eh.
Kwa ma3 ukiwa na raya moja iko nayo,
Mm.
Mm.
utajipata wewe mwenyewe uko nayo tu.
Mm. Mm.
Alafu hakuna kitu waga mbaya jo kaka kunguni jo katokea hivi.
Mm.
Eh.
Kusa inakaa nika hujaoga. Unajua hakuna raya zita understand ati
Mm. Eh. Ah, kwanza kama wewe ndio unaanza kukatiana kwa matri.
yeah.
Eh, umetupa lugha ni aje msupaji, hiyo namba ni aje? Kanatokea juu kwa shingo jo keraya.
Usimpe namba
Eh, jo, unakatupa
Eh.
unless you want this.
nje haraka. Ai, unakatupa nje haraka.
Mm.
Eh, hii matri jo.
Mm. Mm.
Kuna watu wanamwaga, unamwaga kunguni huko, unajifanya unaanza kuzusha huko.
Yeah. Yeah.
Eh.
Juu nasikia kuna raya zo huwaga zinamwaga kunguni kwa matri.
Mm.
Yeah.
Na hii ni rumor, sijui kama ni ukweli.
Mm.
And then zinakuja zinabandika vitu kwa mtaa.
Mm.
Yeah.
Eh, kama zimemwaga kwa gari za Kayole,
Oh.
Mm.
Oh.
after a week zinabandika maposta Kayole. Get rid of bed bugs.
Eh.
Dawa ameenda kunguni virobot.
Eh, juu matri
Eh.
Eh.
ndio the easiest way kuzispread Kayole mzima.
Eh. Yeah, inatry. Unajua kile yeah natry kukumbuka.
Eh.
Ni kuna kitu Zaka alikuwa anatuambia juu yake ile dawa ya mende kunguni na viroboto.
Eh. Eh. Eh.
Unajuaga hizo? Ndio hiyo ni the melody unatry
Eh, najuaga hizo.
Naambia Lizaka alikuwa anatuambia
kutafuta.
Eh.
ati hapa kuna hizo raya za kuuza those pesticides,
Uh-huh.
Yeah, yeah.
eh? Ati huku iko na tune.
Mm.
Naambia kule Ngara sijui wapi zinaga ni direct dawa ya mende kunguni virobote wote kufa.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Inakuwa karekodi kanashinda hivyo.
Eh. Uh-huh.
Nakwambia huku ni ubabini yuga hata mwekewa rhythm ati dawa ya mende.
Mm. Mm.
Hizo si vitu poa you guy.
Yeah. Lakini unajua kitu ni bamba ni hizo raya za hii raya zinafaa, hizo saa ni hustler.
Eh.
Hizo saa ndio zinafaa kuchotewa kwa hustler fund.
Eh, eh. Eh.
Oh, hizo hizo.
Zinafaa kuwa, yani you create a problem
Mm.
Mm.
and provide the solution.
Eh.
I provide the solution.
Hizo raya mi nilisikia juu nilikuwa nauliza.
Yeah.
Mm.
Eh, mbona hizi matri ziko na kunguni hivi?
Mm.
Naambiwa, ah, mseja jo, kuna watu wanakujaga jo wanaanza kuweka kunguni kwa viti. Eh, nasikia ati kuna raya moja sijui ilipigwa kwa stage ya Kayole. Imepatikana jo na kunguni.
Katandikwa.
Eh, jo ile akajua kunguni kwa ages za matri.
Eh.
I think hiyo matri ilikuwa mbichi.
Eh.
Hiyo ndio iko. Tukishika mtu akiweka kwa
My guy.
Eh.
Eh, juu unajua wale watu huzusha jo ni madem.
My guy.
Unajua raya moja ikizusha watu wanashukaga wote kwa matri.
Eh.
Ati, gari iko na kunguni, watu wanashuka wote jo, alafu ulikuwa umelipa chwani raya ya hapo chini kujaza.
Yeah. Eh. Eh.
Unajua zile raya waga zinalipwa
Yeah, yeah.
Eh.
kujaza. Sasa raya iko hapo alijaza tena. Ni do ingine.
Eh. Eh.
So
Juu unajua kunguni ni kitu inaweza hata nini, inaweza stopisha demonstration.
Yeah.
Kiambia tu raia mtaenda nyumbani na kunguni.
So unasema Sonko kwa anafaa kumwaga mavi, angemwaga tu kunguni.
Anaweka mawe chini. Eh? Mwaga kunguni you guy. Mwambie msicheze na mimi, kila mtu anaenda na kunguni yake nyumbani.
Kusikitu mtu ushindagwa nazo ni hizo za anaji. Kwa hata ukichukua moja, after like one week it's going to be a whole family.
Na
Unajua hivyo?
Unajua?
nilikuwa nasikia ati mara sijui kunguni moja inaweza zaa.
Yeah.
Sijui ni rhyme gani ilikuwa inaniambia. Ati kunguni waga nataka tu mayai.
Yeah, unasema?
Na ni hivyo jo.
Alafu unajua tena ikiwa kama ijasak damu hainanga kala na inaweza survive.
Yeah, kunajua hizo mayai nazijua. Yeah.
Inaweza kaa for like a very long time, sijui duration, ikingoja host ingine.
Yeah.
So unaweza kapita hapo fikiria kamededi you guy. Eh? Kumbe kana hibernate. Kapata raia ingine kanyonye. Then two eggs. They breed so fast you guy. Eh?
Wow. Yeah, jo, lakini jo, hiyo ni say.
Mm.
Lakini lazima nijiulize jo, hii raya yako.
Mm. Mm.
Hii raya sasa ukisema umekuja na stock yako ya kunguni unatandikwa.
Mm.
Unajua pia lazima uiprotect.
Mm.
So utamake sure hata ukitandikwa pia unaweza move zingine hata zingine kwa ngoza.
Mm.
Because you'll still need them. Just because today was a bad day.
Ziende lunch time.
Yeah.
Na hakuna kazi mbaya kama uambiwe uende uweke kunguni kwa dinga.
Just because.
Mm.
Yeah.
Dinga tu ya ruti yoyote. Juu unajua ukipatikana na hizo raya, sababu matri zote za Eastlando ziko na aka kastika kwa mlango.
Mm. Mm.
Get rid of bed bugs. Na iko na namba jo.
Yeah.
Mai, jo.
Zote jo, get rid of bed bugs.
Yeah.
Matri jo ndani jo.
Epukana.
Epukana na kunguni nini mende.
Na wewe sasa try kuimagine nini ninja ina run ma 3 iko na pia kunguni, iko na stock ya kunguni.
Mm.
Sasa unajuaga hii yake jo, ukiingia lazima mtii.
Eh. Eh.
Unatoka hapo jo zime.
Mm.
Juu sijui mahali wagawana. I think wagawana zibai kwa slum. Na mboko uko na kunguni wanabai a
Mm.
Lakini vile hii ana amesema zinaweza nini, sina
certain price.
Mm.
anaweza zichukua tu moba ziweke kwa kitu alafu afunge.
Mm.
So Kisumu wana insist like kuwe fumigated.
Mm.
So Mr. Ian, ukisikia kitu kaa hiyo, ushaendaga Kisumu?
Zi.
Haujaenda the land of peace.
Sijaenda, that's the only place sijaenda, the only corner sijaenda Kenya, Kisumu na northern part.
Okay, tunafaa kwenda kuchapa ka podcast Kisumu jo iga.
Mm.
Mi nishaenda you guy.
Dala.
Mi nishaenda.
Ushaendaga, si ndio?
Mi nishaenda.
Mm.
Kisumu kuna hiyo weather kama ya Coast, kuna joto.
Mm. Mm.
Kuna kuwaga na hiyo joto.
Kuna joto kuna
Mm.
Alafu uliendaga hiyo place ya fish inaitwa Lwangni.
Niliendaga Lwangni you guy.
Yeah.
Nikakula. Nakwambia kuna madhata fulani hapo tunajua naye.
Yeah. You guys unajua kwa nini inaitwa Lwangni?
Mm. Yeah.
Ni Lwangni literally inamaanisha inzi.
Yeah. Mm.
So place of course fish ni mob.
Oh, mm. Mm.
Unaekewa fish. Yani like you'll have your best fish meal, lakini lazima ufight na Lwangni.
Mm. Mm. Mm.
Unajua like hiyo ni place moja ira ya inafaa kwenda ina fight hizo vitu.
Mm. Mm.
Kisumu kulinibamba juu madem karibu wote wanahaga jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Wajua kuna area kama Murang'a jo you guy.
Mm.
Sikia za ovyo.
Jo, una struggle jo. Wanaume na mademu wako similar. Huko mnakatianga kina nani? Wewe uone hao wanawake wote. Namuuliza wagani? Hao wanatembea hapa ni akina nani? Unajua Kisumu jo you guy. Mashore wamebeba kubeba you guy.
Mm.
Sikia za ovyo je.
Mm.
Mashore wamebeba jo.
Nasikia, yes.
Njoki Murira iko pahali iko.
Ateke.
Unasema nini? Unasema nini? Yeah, so
Yeah.
Lakini si unajua hiyo ni nature.
Mm.
yeah,
Mademu wa Kisumu wana mahaga, mademu wa Murang'a haga ziko lakini si wengi.
Mm. Mm.
but sura sasa ziko Murang'a na yeah, kwa sasa unapata gao like madem musemaga madem wa Nyeri, Meru, wakina Maembu, hizo maochaocha.
Mm. Mm. Mm.
Unapata accent imeshika lakini kasupujo.
Mm.
Yeah, jo.
Super kwanza Nyeri.
Mm.
Nyeri unajua ndio inakuwa na light skin karibu. Sema wengi kwa Wasapere,
Mm.
Yeah.
Nyeri ndio area ya ma light skin.
Oh.
Sana sana place kuna kuanga na baridi, sijai jua ni kwa nini.
Yeah.
'Cause ukienda Limuru pia mawagithomo wengi.
Ma light skin. Ni ma light skin.
Mm.
Oh,
Mm.
Kiambu pia part of Kiambu,
Mm.
Oh, mi lakini unajua mi waga nikisema msupu simaanishi light skin, namaanisha tu dem msupu.
ma light skin mbaya.
Hiyo yenye ma light skin na nini.
Mm.
Mi na melanin.
Lakini like Nyeri pa percentage kubwa ya madem ma
Yeah.
Mm.
light skin.
Mm.
Oh.
Wale wa super, wale si wa super, wote tu ni ma light light.
Mm.
Oh, yeah.
Mm.
So Mr. Ian, so bedbugs ukisikia zina fumigatiwa Kisumu, do you want to visit the county?
Mm.
Naweza.
Yeah.
As in, hiyo ni encouraging cause mi natry kujiimagine ni area gani tulikuwa alafu tuna test kama shida yangu kwanza inakuwaga mosquitoes cause bedbug unajua inaweza kuuma na usifeel. Shida yangu ni mosquitoes.
Mosquito lazima ikuimbie je. Lazima itokee na band. Hiyo ndio kitu katsia. As in wewe ni ume tu.
Niume tu ishie.
Lakini usiniimbie.
Hizo staki cho.
Yeah.
Kama pale The Curve, mlikuwa mnasema siwezi panda fourth floor.
Yeah. Uli oh.
Zilishambulia usiku you guy.
Sasa kitu fani ni sisi we room yako ilikuwa nazo?
Zi.
Na pia room yangu haikuwa nazo.
Mi the curve jo hazikunikula ama nini.
Hiyo nina kazi ile notice. You are not supposed to be here. Yeah.
So imagine uko place kama Kisumu, a high end hotel, na tumeenda kushoot, kuna raya imetusponsor, tumeenda kushoot iko nini, mi napigiwa na mama.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unajua mademu wagana some odd hours, aliweza fikiria like hii raya ilienda kurekod kweli, wacha nimvuzie.
Yeah. Mm. Mm.
Ige uko hapo mnabonga alafu inakuuma haga jo. Mbu inakuuma haga.
Unajispango mwenyewe.
Alafu unajua lazima nikale unajaribu kui hit.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo nasikia kuna kitu ina spank huko nyuma.
Yeah.
Unamwambia ni nini? Unamwambia ni mbu.
Eh.
Anakuambia msituambukize. Mimi na support fumigation.
Yeah.
Mm.
Yeah, lakini hiyo yako ya ni kali jo.
Mm.
Because unajua pia inamaanisha raia inaweza kuwa imeenda place kaa Kisumu, basi unanyonga.
Mm. Mm.
Gai umenyonga alafu kama mosquito kakumera so jispank. Hiyo unajua unajiangalia kwa mirror ushindwe like
Eh.
Eh?
kwani nimeshikana na alphabet?
Eh?
Yeah.
Mm, mm.
Lakini Israeli ni nini?
Dad, eh?
I think kuna ile Israeli inanibamba nayo hiyo story yako pia ya kuspank.
Mm.
Ndio wanasema vile kama mosquito kanapita kwa haga yani na kaspank.
Una spank tako linalia bwata yuga.
Hey, yeah. Hey, ile ati maskini akipata matako lia mbwata.
Eh, yo.
Kumbe je ulipata mosquito.
Ikalia mbwata mbaya you guy.
Yeah, jo, ukanini. So you guys, history ya mabedbugs unaionaje?
Yes, Mm?
Mabedbugs.
Oh, bedbugs, nilikuwa na raya fulani ilikuwa inaitwa Males. Ile time nilikuwa nashikisha jaba, ile time nikikamka mgeto nikianza anza.
Yeah. Mm. Yeah.
Hii raya ilikuwa inaishi na mabedbug na hakuna mtu alikuwa anamezea. Ilikuwa na kiti ya plastic kwa hao.
Yeah. Mm. Mm.
Inakwambia mimi unajua jo umeshikisha mogoka mpaka asubuhi, itaki kwenda kwa bed jo. No one knew jo. Alafu jo ilikuwa welcoming mbaya kwa hiyo.
Bed ilikuwa ina mbag.
Yeah.
Alikuwa na couch kai, alafu ako na kiti ya plastic.
Yeah.
Ni raia ilikuwa imeshajua kuishi nazo.
Yeah, hapo ndio hiyo tulia.
Unajua bedbug hazikujagi kwa plastic.
Eh.
Tula tu Ken Poli.
Eh.
Eh.
Haikujagi.
Mm.
Tule twa nini.
Mm.
So kuna siku fulani nishaenda hapo kwake jo.
Mm.
Nikachukua pause kwa hiyo kiti jo. Raia ananiangalia tu kwa mogoka.
Yeah.
Unajua shida ya mogoka, raia wagena sweat jo.
Yeah.
Jo nishaanza na huko. Jo you guy jo.
Yeah.
Kufika kitu kaa saa 8 usiku ndio raia ananiuliza, hizo vitu zinakuandama nini? Nikamwambia vitu gani jo?
Wale wanyama.
Si nikatoa cushion jo you guy.
Yeah.
Niliona jo an army jo, Chinese army jo iko every corner. Nishaambia sio acha nikae kwa hiyo kiti ya plastic. Kiti gani jo mzee ya jo kaa? Ilibidi jo nikae na hizo stuff mpaka ngware.
Haungeacha tu haungeacha kunini uishi ujipe shughuli.
Eh? You guy mogoka najaribu jo mogoka imenikosea starehe.
Mm.
Zinakam jo mpaka kwa socks. Unajua ilikuwa everywhere.
Yeah.
Alafu sasa kwa bed, hapo ndio ilikuwa the home of bed bugs.
Yeah.
Ilikuwa ukiekelea tu mkono. Unajua bed bugs waga zina smell. Ukiekelea tu mkono, zinakam jo zote jo. Mpaka nilimuuliza jo ni nini jo?
Yeah.
Akaniambia usiekelee kitu kwa bed jo. Unaona nimekaa kwa kiti mimi ni fala.
You guys.
Je, hii raya unajua ilibidi nimsaidie jo.
Mm.
Juu nilimuuliza akaniambia hizo vitu najua zilianza zikiwa kaa 30, sasa nafikiria ziko 1000.
Mm.
Namuuliza ananiambia zimenifukuza jo kwa bed yangu. Unashinda jo.
Sura ina laki.
Ilikuwa ni ile nini ya Kimasai.
Mm.
Anakaga kwa hiyo kiti ya plastic, usingizi kimshika jo anajifunika hiyo kiti ya kindau.
Sasa unajua ilikuwa imefika mahali zimekuwa mob mpaka zinaanza kukam kwa hiyo kiti. Juu zinaweza feel the warmth jo. Sasa raya ilikuwa inapiga juala mpaka hapa. Hizi paper bags zilikuwa ziko na calendar.
So hiyo ni sasa zinakuja mpaka kwa kiti ya plastic.
Kwa kiti ya plastic jo. Nashindwa hii raya jo, mbona jo iko na majuala kwa mguu? Ananiambia hiyo baridi je imekuwa too much. Nafikiri ni baridi ya usiku, kumbe ni bed bug.
But wow. Hiyo ni serious.
Inanibamba ni
Mm?
hizo stuff zilikuwa zime disorient lifestyle ya hii raya.
Mm. Eh?
Because unaona
Eh?
hii raya haiwezi fanya, haiwezi doze usiku.
Eh.
Yeah.
Lakini unajua ukilalia hiyo bed mchana, sijui bed bugs huendaga wapi mchana.
Eh. Hazikuagi.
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 So unacheki hata job mboka yenye unatafuta lazima ikuwe ni usiku.
Mm. Mm.
Yeah, so usiku naziachia keja.
Ukikosa uanze jaba.
Yeah. 'Cause
Ilikuwa inakula jaba daily jo. Watu hawajui shida iko wapi. Every day na ni mpaka asubuhi.
yeah.
Mpaka majirani walikuwa washaanza, kijana kweli wewe ni mwizi. Alafu alikuwa na story zote jo za sexcapades za maneiba wote.
Kusana zisikia.
Anazisikia, anakwambia, unajua budaje ikifika saa 6 anachangamkaga. Huyo jo ni wa saa 8, anajua time
Yeah.
Ati alikuuliza aje?
ya mabudi. Eh?
Ati hizo vitu zimeanza kushambuliana.
Za kuandama.
Jo. Sasa hiyo jo zimeniingia jo mpaka kwa ngodha jo, you guys. Zilikuwa zimeniingia kuniingia. Eh?
Sijangoza ndio ga area zinapenda.
Eh?
Yeah.
Zimeniingia
Zinajialign. Mm.
Sasa unajua ukisweat huku ndani, jasho ikimwagika unasikia ni kama kitu inakutembelea.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa sikuwa najua kama ni jasho, kumbe ni vitu zinanitembelea for real. Zimeingia kuingia jo, zinashindwa kuuma sababu ya jasho jasho.
Mm.
Yeah.
Zinashindwa kuniuma.
Mm.
Na sasa try kuimagine, unasikia vile Raia amesema tukikanyaga mattress hivi zinatokea.
Mm. Mm. Mm.
So try kuimagine dem amekama amesitiwa hapo alafu zimetokea.
Mm. Mm. Mm.
So Raia maybe inashughulika na kitu ingine alafu nasikia like yes I like where you're touching me. You guy kumbe ni ka bedbug ndio kako job hizo. Yeah, you guys kwa
Jo. Inaweza kuwa ni ngori, inaweza kuwa ni ngori. Lakini back to your story ya Kisumu, ikikuja kwa hiyo lodging hiyo, bedbugs zina kwa advantage ya mwenye lodging. Kwa hivyo hazitolewagi. Hata Huruma nakumbuka kuna hizo malodge zilikuwa na malodging na hizo malodge zilikuwa na bedbug but hawakuwa wanazitoa.
Mm.
Kwa nini?
Because hawataki raia zikae sana.
Mm.
Juu unajua kama umekuwa kuchunga lodging and then uweze kulipisha raia mbili the same room the
Yeah.
Mm.
same night.
Mm.
Unajua moja ni yako.
Oh, yeah.
Mm.
Ile raia itaamka asubuhi ndio itapatikana na raia yenye inakuja
Yeah.
Mm.
we rasa atachukua hizo doba tulikuwa tumefanya job usiku. So hizo raya, hizo keja zilikuwa na bed bugs. Raya zote zenye zinaelewa tu Huruma poa.
Mm.
Hizo lodge zilikuwa na bed bugs you guy jo.
Mm. Mm.
Umeenda hapo unajua hiyo time nilikuwa nakata tei.
Mm.
Na kama wewe ni mlevi na ume notice bed bugs, jua jo hapo jo ni more fire.
Mm.
Jo, mlevi anoticingi kitu jo.
Eh.
Mm. Mm.
So unapata raya zimeenda hapo, uko na dem jo. Dem unajua ajui. Mwambie, there's a room here. Have you ever come to Huruma? Deka dem ni kababi. Unajua kwanza bed bugs zinajua mtu mwenye hajai kuliwa vizuri na bed.
Mm. Mm.
Bed bugs zinajua babi.
Yeah.
Yeah.
Zinaweza smell hiyo cologne jo you guy jo.
Soft life.
Soft life.
Na soft spots.
Zina smell hiyo soft life.
Mm.
So ulikuwa unapata raya imeleta dem hapo. Dem jo anakuliwa haga jo kuruka jo. Raya inafikiria jo ina perform ku perform jo. Kumbe jo hii unaona vile haga wagemejichonga hivi,
Eh.
Eh.
alafu mguu kuna kavale hapo kanakuwa ka soft jo.
Eh.
Ako hapo.
Dem anainuka.
Kunguni jo zimeattack hiyo area. Dem ako, I can't believe it.
I can't believe it. Kitu gani? Vaa ngodha toka mbio jo.
Eh. Eh.
Sasa hiyo raya inafikiria jo ni ndume jo.
Eh.
Kumbe ni bed bugs zinaoperatia dem.
Mm. Mm.
As in Huruma jo ni more fire. Mademu wengi yani hata wale wampelekwa huko
Mm.
Yeah.
walikuwa wanajua because unaamka asubuhi anashindwa kwani hii raya ilikuwa inadara na aje. Unajua kuna kugana ma scratch.
Ma scratch. Mm.
Sio raya mimi ni ndume. Unaona vile mguu inakaa? Mguu imejaa scratch. Mimi ni ndu. Kumbe ni kunguni jo zimekula dem the whole night.
Mm.
Oh, jo. Alafu unajua nini kitu moja waga mbaya ni ile time uko kwa ile kazi hautakagi kujua.
Mm. Mhm. Eh.
Tuseme jo uko nyuma yake jo una perform.
Mm.
Kakunguni kapitie kwa rasa, unajua utamspanki ta. Yashindwa jo amespankiwa kumbe.
Unakaondoa na design.
Alafu ile cha.
Unaondoa dem na unaondoa kunguni.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.